Bana, tunaendelea na kashikashi ni ile ile kama ulivyoona bana, jana status ya Mnyamwezi Nyagumani aliweza kuiweka, ulisoma na ukaelewa, na leo bana tulipata nafasi ya kukutana na wote wawili, so tunaendelea Bob GM, tujue ilikuwaje kashikashi Frankson Sabobo na mwenyewe pia Bob GM.
Eh. Kwa Mungu arai wa TV.
Bana, mambo vipi she? Unaendeleaje?
Fresh.
Asubuhi kwanza hiyo.
Eh.
Hongera.
Asante.
Okay. Moja kwa moja kwanza natamani sijui niongee nini, lakini nina furaha pia na mimi mwenyewe. Ya, lakini natamani nijue kwanza vipi changamoto mpaka kuja kutokea sasa hivi imekuwa gumzo kubwa sana.
Ilitakiwa igumzo kwa sababu kuna ujinga mwingi umefanyika hapa nyuma ambao pengine watu walikuwa wamewekezewa mawazo huku, lakini imekuja kitu tofauti sana na watu ambavyo walikuwa wanategemea.
Okay.
So ni lazima iwe gumzo kama hiyo.
Na vipi yani kwenye kuishi kwenu kwenye mahusiano ilifika hatua mliachana kashikashi, lakini hatukuona unapanda kwenye media kusema chochote kile tofauti, lakini yeye mke wetu alipanda na akaongea. Vipi kwako reaction yako ulichukuliaje kitu kile?
Ni ujinga ambao walikuwa wanaufanya. Unajua mimi niliitwa kwa na mwanamke, nikasema huu ujinga ambao anaufanya mimi siwezi nikakubali, siwezi nikakubali kirahisi na sitaongea chochote. Kwa nitasubiria mtoto aje kuamua yeye mwenyewe.
Yeah.
Ndio maana uliona kama jana mtoto amezaliwa saa 9 usiku wa juzi wa jana na kuamkia jana, yani tuseme juzi kuamkia jana alizaliwa saa 9.
Jana kwa mkia leo. Yaani kwa mkia jana, okay.
Nimepigiwa simu nikawa nimelala, nikaamka asubuhi saa 2 nikawapigia, wakaniambia amejifungua mtoto wa kiume. Nikawa nimesubiria tu kwa sababu mimi nilikuwa naidiana na familia yao. Siku akizaa huyo mwanamke nitumie picha niangalie mtoto kama ni wa kwangu au kama atanifanana, ndio nitajua kitu gani nitafanya. Lakini walinitumia picha ambayo walinitumia asubuhi sikuiona vizuri, ikatakiwa niende nishike picha mimi mwenyewe.
Yeah.
Lakini nilipoenda kumshika mtoto kama unavyomuona, nikasema yes, hii ni damu yangu. Kwa
Moja kwa moja walikubali uingie kwa shika picha bila shida yoyote.
sababu mimi sikuwa na vita nao, kwa sababu waliniita wakaniambia mimba ni ya kwangu, kwa sababu nikikwambia au nikisema mkasa mzima mpaka tufike kuachana au kuhusiana hiyo mimba, nahisi unaweza kanielewa, lakini kwa sasa tutakuwa pengine hatuna muda wa kuzungumzia hayo au yote.
Okay.
Kwa siku nyingine tu ambayo itakuwa ipo free, ambayo hakuna kashikashi nyingi au eka eka, tutakaa chini tuzungumzie vizuri ili niwaambie mpaka imefikiaje hapa au ikafikiaje niseme hii mimba ni ya kwangu. So kitu ambacho naweza nikasema ni hiko. Kwa mtoto mwenyewe alithibitisha, na ndio kitu ambacho nilikuwa nasubiri, na niliambia familia yao yote. Nikasema siku nitakubali mimba ni ya kwangu, ni mtoto au amenifanana.
Mpaka nione. Yeah.
Ndio hadi ambayo tulikuwa nao na familia yake. Sawa. Mama yake ilifika mida ya saa 10 jana akanitumia picha. Nikasema hii picha sioni vizuri, maana simu ambayo ilikuwa imepiga quality yake ilikuwa iko chini. Ikatakiwa niende nipige picha mimi mwenyewe.
Okay.
Nilipopiga picha nikawa nimejidhibitishia. Nikasema basi huyu ni kijana wangu.
Okay. Unajua kuna kitu nimejifunza lakini bado kinanichanganya mimi mwenyewe hadi kuja kutokea uhakika.
Ndio.
Wakati mwana Bafu hapo alikuwa anatamba sana kwenye mitandao kusema kwamba mwanangu, mimba ya kwangu, demu wa kwangu, mambo mengi sana. Vipi kwako kipindi kile unasikia ile labda ni interview siku yoyote na mke wako, lani tuseme ni mke upande wetu, shemeji yetu, ulikuwa unampigia simu labda kumwambia mkanye jamaa?
Nilijua anafanya ujinga kwa sababu nilimwambia huu ujinga wako utakuja kukumbua wewe mwenyewe. Ikija kutokea huyo mtoto akiwa ni wa kwangu, wewe na huyu kijana wako mtaumbuka. Kwa sababu gani? Hakuna namna ya kuficha mtoto wangu. Yaani hata nisingeongea leo. Mimi nilianza kutumiwa picha alivyoposti yeye, nikatumiwa picha akasema Bob, huyu ni mtoto wako. Nikasema mimi hiyo picha sioni vizuri, kwa siwezi nikasema kitu chochote. Nikasubiri niende nishike picha mimi mwenyewe kwa sababu simu yangu kidogo ina quality
Nachukua kala nzuri.
ya kujitegemea. So kitu ambacho nilifanya ni hivyo, kwenda kushika picha nikasema kweli huyu kijana ni wa kwetu. Ndio kitu ambacho mimi nikasema kusema eti walivyokuwa wanafanya interview mimi nilikuwa naona tu na nilikuwa sijali kwa sababu pengine mtoto angekuwa wake ingekuwa wapo sahihi. Ndio maana mimi sikutakaga kufanya zile drama za kwenye mitandao kwa sababu yeye mimi kwao nilikuwa niliwaambia walivyoniambia tu ana mimba yako, nikasema hamna, baba yake huyo mtoto yupo. Unaona? Sasa binti mwenyewe alikuwa alishamuelezea mama yake mkasa wote mpaka tumeachana.
Okay.
Akaniambia baba, kwa hivyo alivyonielekeza basi tusubirie. Nikamwambia basi mimi siwezi kukataa mimba, Msije kusema eti alikataaga mimba lakini mtoto akaja akamfanana. Nikasema basi tusubirie huyo mtoto akizaliwa ndo ataamua kila kitu. Ndio maana nilikaa kimya kuanza mwezi wa kwanza wa hiyo mimba mpaka amefika miezi 9 mpaka mtoto amefika kuzaliwa.
Okay, lakini
Nilikuwa nipo kimya tu. Jana ndo nilifika sasa nikaongea.
okay.
Ndio.
Na hapo hapo tugusie kidogo. Yaani Kashikashi pa kuja kuachana eka eka hizo ilikuwa ni sababu ni hiyo hiyo mimba au ni jamaa?
Kashikashi alikuwa mimba, lakini nilisema nitaviongelea kwa urefu.
Mm. Tutaongelea muda mwingine.
Ndiyo, siku nyingine.
Okay. Lakini pia unahisi labda jamaa kwa yeye upande wake hivi anajisikiaje yani? Kidogo maneno ya uzushi hapo.
Unajua kila mtu ni alikuwa anategemea kuwa mtoto atazaliwa ni wa kwake, kwa sababu mimi siwezi nikamlaumu yeye, ni swala la kumlaumu mwanamke, kwa sababu kitu cha kwanza alivyonipigiaga cha nini kuhusiana na mimba, nikamwambia sasa mimba yangu mimi, kwa nini Frank haijue?
Mm. Okay.
Kitu cha kwanza ambacho alifanya ujinga. Akaambia wao sijui nini, nikamwambia hapo ushakosea. Mimba yangu kwa kwenda kumwambia Frank umekosea. Kwa sina imani kama hiyo mimba ni ya kwangu, kwa sababu umeanza kumpeleka peleka kwa watu hiyo mtoto. Tusubiri azaliwe ndio nitakubali na ndio ulikuwa msimamo wangu. Na ambaye alimfanya Frank mpaka afanye yale yote alikuwa ni mwanamke. Na uliona kweli mwanamke alikuwa anakaa anafanya interview, mimba ni ya fulani, ni ya fulani, ni ya fulani. Kitu kama hivyo. Kwa sio kosa lake, amlaumu sana mwanamke.
Okay, kwa hiyo kama kijana changamoto imetokea, maneno yako machache kwa mwana ambaye alijigamba sana lakini imekuja kutokea tofauti na tulivyotegemea.
Sijui niseme nini kwa sababu matokeo yake ambayo alikuwa anategemea hayakuwa mazuri na hayapo vizuri, kwa sababu mtoto mimi sina haja kumpima DNA, na kama anataka mtoto awe kwake, aache kwanza sisi tufanye shughuli, basi atabaki na mtoto.
Maisha yaendelee.
Ndio.
Okay, lakini pia ushauri wako mdogo kwa vijana ambao wanaendelea kufanya mambo ya kisenge hapa nyumbani kwetu.
Mimba bwana, mimba ina mambo mengi.
Mm.
Unajua mpaka hapa mpaka nimefika hapa nimejionea vitu vingi, kwa sababu nilikuwa natamani hata huyu mtoto awe wake ili
Mm. Ajisikie faraja yani.
lakini wasinge familia yake singeniitaga, nisingejiingizaga kwenye haya mambo hata kidogo.
Ingekuwa imepita kabisa.
Angekuwa imepita, hata mtoto angezaliwa nifanane, nisingeingiliaga kabisa.
Lakini heshima ni vile alivyokuita.
Lakini familia, issue ya familia yake ndio ilikuwa na yani, mpaka unafika mtoto amezaliwa, walivyompeleka kwanza hospitali ilikuwa saa 7, alinipigia, nilikuwa nishala, nimekuja kukuta hiyo miss call. Sawa?
Okay.
Maana kwamba anataka kila taarifa ambayo inatokea kule wanijulishe kama baba mtoto. Lakini mimi sikuwa nimesimama sana kama baba mtoto.
Ndio.
Kwa ambacho nilikuwa nasubiri mimi ni mtoto azaliwe, nipewe matokeo, niangalie ni kweli au sio kweli. Lakini nilishukuru mama yake kwa sababu alisimamia kama mtu mzima.
Okay.
Alisimamia kama mtu mzima kila hatua ambayo alikuwa anaifanya alikuwa ananijulisha. Kila hatua ambayo ilikuwa inaendelea alikuwa ananijulisha na nilikuwa naijua kupitia yeye. Kwa mimi sikuwa najali sana na mwanamke. Hata akienda kufanya interview najali sana na kile ambacho nimekiahidi kule.
Okay. Kwa hekima yako naamini kuna vitu vingi vinatokea na ulichofanya wewe ni kitu ambacho vijana wengi inabidi wajifunze kulingana na hiyo hapo. So maneno machache bana, kulingana na siku ya leo, sherehe itakuwaje tuweze kujua tutapikaje.
Sherehe lazima iwe pambe.
Mm.
Unajua sisi tukiwa na tukio ni tukio kweli. So wanangu wote ambao wananikubali tukutane Erde. Kule ndo tutakiwasha vibe kama lote na kijana wetu Parfait Ildefonse.
Okay.
Ndio kitu kama hicho.
Bwana tulikuwa naye mwenyewe Bob GM kama uliposikia, mwanetu, kijana wetu, mtaa wetu wa miaka ijayo ni Parfait. Na Alobo Vibes TV, fahari yako, mtangazaji wako Tommy. Boom, here we go.